Na kukaribisha katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Ningependa kukuomba mara baada ya kufikia hatima ya simulizi hii uweke maoni yako hapo chini ili kuboresha simulizi zingine ambazo zinafuata. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Nasra alikuwa amemchoma na kisu Hassan. Hassan akawa amekaa chini. Katika wakati ambao Hassan alikuwa anaendelea kumshambulia Dullah, Nasra akakosa uvumilivu kabisa. Akanyenyuka na kuanza kukimbilia pale ambapo Hassan alikuwa ameinama. Alipofika Nasra akachukua kisu kilichokuwepo mezani na kukinyenyua juu. Wakati huo Ruben akawa amekwisha kumuona, akatupa msokoto wake na kuanza kukimbia kwenda kuokoa maisha ya Hassan. Lakini kabla hajafika, Nasra akawa tayari amekwisha kuzamisha kisu kwenye shingo ya Hassan. Kisu ambacho kiliingia kupitia upande wa nyuma wa shingo ya Hassan, damu nyingi ikaruka. Hassan akawa akimtazama Nasra huku akipiga magoti katika sakafu ambayo ilikuwa imejaa damu. Haraka Ruben akafika na kumshika Hassan pale alipokuwa amepiga magoti, huku akiwa ameshikilia kisu ambacho alikuwa amechomwa na Nasra. Ruben naye alikuwa amechanganyikiwa mno, akamshika Hassan huku jasho jingi likimtoka na yeye akipiga magoti pale pale katika sakafu huku akiendelea kumuita Hassan, Hassan. Hassan hakuwa na uwezo wa kujibu lolote kutokana na kisu kuingia katika shingo yake. Nasra naye alikuwa pembeni akiwa ametoa macho, haamini tukio gani hili ambalo amekwisha kulifanya, huku Dullah naye alikuwa amekaa pale pale kwenye kiti akiwa ametoa macho balaa. Ni tukio ambalo likamfanya kila mmoja aliyekuwepo aduae pale. Ruben akakaa chini na kulia sana huku akiwa amemlaza Hassan kwenye mapaja yake. Vumilia kidogo, vumilia mdogo wangu. Hassan, ngoja nikupeleke hospitali. Usife tafadhali. Ruben alikuwa amechanganyikiwa mno. Wakati huu alikuwa hata hazingatii lipi hasa ambalo alitakiwa kulifanya kwa Dullah. Alikuwa amechanganyikiwa kumuona rafiki yake Hassan anakoroma tu pale chini. Ruben akaongea huku akitoa simu mfukoni na kuanza kubonyeza vitufe. Lakini huku nyuma Dullah akamwambia Nasra, hebu nifungue hapa haraka haraka. Haraka haraka Nasra akarudi kwenye hali ya kawaida na kumfungua kamba Dullah, kamba alizokuwa amefungwa pale kwenye kiti. Alipofunguliwa Dullah, licha ya kuwa alikuwa kwenye maumivu makali mno, akaona kutokana na lile ambalo limekwisha kutokea hapa, haraka kahisi inabidi kukimbia kabla mambo hayajawa mabaya zaidi na polisi hawajafika. Alipofunguliwa Dullah akamtazama Ruben ambaye alikuwa akibonyeza vitufe vya simu yake huku akiwa analia Ruben. Dullah akawaza kuwa bado Ruben anaweza kuwa kipingamizi dhidi yao, kwani walihitaji kuondoka na mtoto pale. Dullah akaokota ile nyundo ambayo Hassan alikuwa akimpiga nayo kwenye vidore akainyenyua juu, lakini huku nyuma Nasra akapiga kelele, hapana, usifanye hivyo Dullah. Hapa Ruben akashtuka na kugeuka nyuma, lakini ukawa ndio wakati ambao nyundo ilikuwa ikishuka na kutua kwenye paji la uso wa Ruben. Damu nyingi ikaruka kama bomba la maji limepasuka. Kumbe ilikuwa ni damu ya mwanadamu, damu ambayo ikamrukia usoni Hassan ambaye alikuwa amelazwa kwenye mapaja ya Ruben, huku damu nyingine ikitua katika sakafu na kubadilisha kabisa rangi ya sakafu. Taratibu Ruben akaanza kushuka chini na alipokaribia kufika chini akaanguka kama furushi. Hapa Dullah akamwambia Nasra, ngoja nimchukue mtoto haraka tuondoke.
Akamwambia Nasra ambaye alikuwa ameduaa kama mwendo wazimu huku machozi yakimshuka Nasra. Nasra akasogea pale ambapo Hassan alikuwepo kwenye miguu ya Ruben. Nasra akapiga magoti na yeye na kukinyenyua kichwa cha Hassan. Alikuwa amechanganyikiwa Nasra kuona leo kwa mkono wake amemuua mume wake, mwanaume ambaye amempigania katika mambo mengi sana. Tena wakati mwingine hata alipogundua kuwa anamsaliti, lakini bado Hassan alisimama naye. Na hata alipogundua kuwa amezaa na rafiki yake, lakini bado Hassan aliendelea kumjali mtoto na hata mama yake mpaka dakika ya mwisho mama yake na Nasra anafariki. Alifariki akiwa chini ya uangalizi wa Hassan. Nasra akawa ametoroka na Dullah kwenda Iringa wakati huo. Hapa Nasra akakumbuka wema aliolipwa na Hassan licha ya yeye kumfanyia mabaya, akajikuta anatokwa na machozi. Machozi akamdondoka. Nasra akatamka, "Nisamehe mume wangu." Nasra akaongea huku akilia sana. Hassan akaunyenyua mkono wake uliokuwa umetapakaa damu na kuweka katika shingo ya Nasra huku akitabasamu. Katika wakati huo huo, naye mtoto kule ndani akawa ameanza kulia kwa nguvu zaidi. Nasra akageuka na kutazama katika chumba alichokuwa amefungiwa mtoto, akataka kunyenyuka kwenda kumchukua mtoto, lakini Hassan akamshika kwa nguvu Nasra asitoke. Ndio wakati pia vikapita vishindo vya Dullah akielekea katika chumba ambacho alikuwepo mtoto. Hassan akautoa haraka mkono wake kutoka shingoni mwa Nasra na kumnyoshea Dullah kama ishara ya kumkataza asiende kule aliko mtoto, lakini kutokana na hali yake hakuwa na uwezo wa kuongea Hassan. Dullah akamtazama Hassan na kupuuza, kisha akakimbia kuelekea katika chumba ambacho ndio amekwisha kufungwa mtoto, bila kujua kuwa chumba kilikuwa kina mtego. Hassan akajua kuwa kwa namna yoyote ile Dullah angeenda kufungua mlango kwa nguvu, jambo ambalo lingesababisha madhara makubwa sana, huenda hata kumuua mtoto. Dullah alipofikia mlango akasikia sauti ya mtoto akilia ndani. Alipofika Dullah akajianza kwa nyuma ili kwenda kupiga teke mlango, licha ya kuwa alikuwa na maumivu makali miguuni kutokana kupigwa na nyundo na kuvunjwa baadhi ya vidole vyake. Huku Hassan alikuwa akimwangalia huku akitokwa na machozi. Alijua kuwa kufungua mlango kwa kuvunja kungeweza kusababisha madhara makubwa zaidi. Na Nasra pia alipomwona Hassan akiangalia kule, naye akawa akitazama pale ambapo Dullah alikuwepo. Dullah akajianza nyuma na kupiga teke mlango ili kuvunja. Hakujua kuwa mlango wenyewe haukufungwa hata na funguo. Alipopiga teke mlango Dullah, ukatokea mlipuko mkubwa mno ambao ukamtupa mpaka mbali hata yeye Dullah, licha kuungua maeneo kadhaa ya mwili wake. Hapa Nasra akanyenyuka ghafla pale alipokuwepo na Hassan, akasogelea huku akilia kwa nguvu mno. Alijua kuwa mtoto wake amekwisha kufariki. Na ni kweli Amiri alikuwa amekwisha kufariki kutokana na mlipuko ambao ulikuwa umeandaliwa na Ruben, naye mpaka sasa alikuwa amekwisha kufariki kwa kupigwa na nyundo na Dullah. Nasra akapiga magoti na kulia mno, akajua kabisa tayari amekwisha kumpoteza mwanaye. Mwanangu Amiri, jamani, hakuwa na makosa mwanangu, namtaka mwanangu, alilia sana Nasra, huku akiongea maneno mengi sana. Ni kutokana na uchungu ambao aliuhisi ndani yake. Wakati huo tayari moto ulikuwa umeanza kushika kasi zaidi, kuchoma zaidi nyumba. Moshi ulikuwa umejaa mno ndani ya nyumba hii. Dullah Alikuwa bado ni mtu mwenye roho ngumu sana. Akanyenyuka pale alipokuwa ameangukia akiwa na majeraha mengi mno, akajivuta mpaka pale ambapo Nasra alikuwepo. Akamwangalia Nasra ambaye alikuwa analia. Dullah akamwambia Nasra, "Mimi nadhani tuishie hapa." Hapa Nasra akashtuka na kumtazama Dullah huku akiendelea kulia. Akamuuliza Dullah, "Una maana gani unataka kuniacha?" Dullah akamjibu kuwa "Sioni sababu ya sisi kuendelea kuwa pamoja. Hapana Dullah, nimefanya kila kitu kwa ajili ya upendo wangu, nimeharibu mpaka ndoa yangu na kuhatarisha kila kitu kwenye maisha yangu. Leo nimempoteza mwanangu, tafadhali Dullah. Nasra akaongea huku akishika suruali ya Dullah ambaye akamtoa mikono kwa nguvu, kisha akamwacha Nasra akatoka na kujivuta mpaka nje, akimwacha Nasra huku moto ukiendelea kushika kasi. Nasra akagundua kuwa alifanya makosa makubwa mno kumwamini Dullah, kitendo cha kumsaliti mume wake ambacho leo kimesababisha maafa makubwa mno. Nasra akamfuata pale alipokuwa amelala Hassan na kupiga magoti tena, akamwambia Hassan, "Nisamehe mume wangu." Machozi yalikuwa halali yake Nasra. Hassan akatamka kwa shida sana, na kupenda, huku akimpa ishara Nasra kwamba ondoka Nasra. Moto ulikuwa unasogea kabisa pale walipokuwepo. Nasra akajaribu kumvuta Hassan ili atoke naye, lakini alipomtazama tena usoni, Hassan alikuwa amekwisha tayari kuaga dunia. Akatamka kwa mara nyingine, "Nisamehe mume wangu." Akatamka huku akinyenyuka akichukua mkoba wake na kuelekea nje. Alipofika nje, ukasikika mlipuko mwingine mkubwa. Nadhani kulikuwa kuna shehena kubwa zaidi ya baruti za Ruben. Dullah alipotoka akachukua bajaji ili mpeleke mpaka Mwananyamala, mmoja kati ya sehemu zake za maficho. Lakini mauti ikamfika akiwa ndani ya bajaji kabla hata hajafika Mwananyamala. Ni kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata, majeraha yaliyotokana na mlipuko wa moto, lakini pia majeraha yalikuwa yametokana na kipigo ambacho alikuwa amekipokea kutoka kwa Hassan. Baadaye askari wakawa wamefika pale kwa kina Ruben kwa ajili ya kufanya uokoaji, lakini mambo yalikuwa yamekwisha kuharibika kabisa. Mamu akapata taarifa kupitia kwenye vyombo vya habari na alikuja kuthibitishiwa na Nasra kuwa Hassan na Ruben walifariki, lakini pia Dullah alifariki ndani ya bajaji. Mamu akalia mno, akakumbuka ahadi ya Hassan kuwa atarudi salama. Alimhakikishia kabisa kuwa atarudi salama ili aje amuoe, waishi pamoja, lakini ndoto ilikuwa tayari imekwisha kuondoka na maji. Lakini hali ikawa mbaya zaidi kwa kaka yake na Hassan ambaye alikuwa amekwisha kupoteza kila kitu kwenye maisha yake, na alimuonya sana mdogo wake asifanye hilo. Miezi miwili baadaye, Mamu akagundua kuwa alikuwa ni mjamzito na ulikuwa ni ujauzito wa Hassan. Huku upande wa pili Nasra akaugua uenda wazimu, ni kutokana na msongo wa mawazo. Maisha yake yakawa yameharibika kabisa. Kichwa chake hakikuwa na uwezo wa kuhimili kumbukumbu hizi za kutisha sana ambazo alikuwa tayari amekwisha kuzisababisha na kuacha maafa makubwa sana ambayo hakuna namna yanaweza kufutika kwenye kichwa chake. Nasra alikuja kujifungua mtoto ambaye naye alizaliwa akiwa tayari amekwisha kufariki. Mwisho. Tumefika mwisho wa simulizi yetu ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu.
Ningependa kukuomba tafadhali weka maoni yako hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na pia kushare simulizi hii ya kusisimua kabisa iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia tukutane katika mkasa unaofuata wa kusisimua zaidi. Asante kwa kuwa pamoja nasi.